Serikali inatunga mwongozo kuhusu ushirikiano wa kibiashara baina yake na wenye biashara ndogo kupitia kubuniwa kwa kitengo ambacho kitafungua nafasi zinazopatikana kwenye kaunti. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema serikali inakadiria miradi 37 ya ngazi za serikali kuu na za kaunti ambayo itafadhiliwa kupitia ushirikiano wa sekta za umma na binafsi. Anasema ubia huu utaiwezesha serikali kuzitengea fedha sekta muhimu kama vile elimu, afya na maji.
Mwaka kujenga na kudumisha miundo mbinu. Hata hivyo, ni shilingi bilioni 224 zinazotengewa sekta hiyo, hali inayosababisha nakisi ya shilingi bilioni 336 kila mwaka. Wizara ya Fedha kupitia idara ya ushirikiano wa sekta ya umma na ile ya binafsi inapania kuchangisha shilingi bilioni 293.6 kufadhili miradi muhimu katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali.
If we succeed with all these projects, it's going to reduce pressure significantly on our fiscal space, and therefore we will have money to take care of other pressing and urgent needs.
We want to encourage you to look at this destination, look at opportunities in various areas in the road sector, in the transport sector. We are looking at a new airport. We're looking at the ports. We need to really have the kind of ports that we see out there in the world.
Miradi hiyo ni pamoja na ule wa chakula wa Galana Kulalu, mradi wa nyaya za stima, ujenzi wa barabara ya Nairobi Mau Summit na mradi wa maji wa Sabaki unaonuia kusambaza maji katika kaunti za Mombasa na Kilifi. Mbadi anasema serikali imeorodhesha miradi 37 itakayofadhiliwa kupitia ushirikiano wa sekta ya umma na ya binafsi.
And so we are working on a number of projects. You have just been told 37 of them cumulatively, 34 at the national government level and 3 at the county level.
Anasema muundo huo mpya wa ushirikiano utawezesha serikali kukamilisha miradi ya miundombinu ambayo kwa kawaida hufadhiliwa kwa pesa za umma na pesa hizo kuelekezwa kwenye huduma muhimu za umma.
To have the correct reserve to protect this country from possible shocks, to keep that balance, to maintain economic growth of over 5%. All this for us to achieve, we must be innovative in looking for money to do our projects so that we don't put a strain on our budget.
Hata hivyo, sheria ya ushirikiano wa sekta za umma na ya binafsi ya mwaka 2021 bado haijaanza kutekelezwa kikamilifu, hali inayotatiza ubia na ufadhili wa miradi.